Naomba nikufikishie taarifa ambayo wameitoa leo Novemba 15 siku ya Ijumaa. Wametoa taarifa ambayo wanasema uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kutaarifu umma kuwa umevunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Angel Miguel Gamondi. Vile vile uongozi wa Yanga African Sports Club umesitisha mkataba wa kocha msaidizi wa kikosi cha kwanza Musa Ndao. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuwashukuru makocha hao kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na unawatakia kila laheri katika majukumu yao mapya. Tayari makocha wa haraka wa kutafuta makocha wapya wa kikosi chetu cha kwanza umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Daima mbele nyuma mwiko. Hii taarifa imetolewa na ofisi ya mtendaji mkuu CEO Young Africans Sports Club tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2024. Hii ndio taarifa kwa umma ambayo imetolewa na uongozi wa klabu ya Yanga mara baada ya michezo kadhaa hapa imeonyesha Yanga haifanyi vizuri. Tunafahamu mchezo wa mwisho kati ya Yanga pamoja na Tabora United ambao Yanga walikubali kupigwa kipigo cha bao 3-1 pale Chamazi, lakini mchezo ambao pia ulikuwa umetangulia na wenyewe ambao Yanga walikubali kupigwa na Azam kwa bao 1 pale pale Chamazi. Hii ndio imeleta taharuki kubwa sana na kuibua yale yanayoendelea ndani ya klabu hiyo, ikielezwa hakuna maelewano mazuri kati ya kocha Gamondi ambaye alikuwa akifundisha Yanga pamoja na benchi lake la ufundi pamoja na uongozi. Inasemekana hakuwa na uelewano mzuri, na moja ya sababu ama mambo ambayo yamekuwa yakitajwa, inaelezwa Gamondi sio mtu ambaye anapenda kusikiliza watu, ana kiburi, ana vitu vingi vingi ambavyo si rahisi kumvumilia. Nafikiri muda mwafaka umewadia wa kuelezea ama kuonyesha kwamba walikuwa wakimvumilia kwa muda mrefu, kwa hiyo wameona sasa inatosha. Na naweza nikasema tu, nafikiri tu ni tangazo tu.